Yaani mtu aliyekuchapa ameketi anapanguza vidonda. Prayer. Pole pole. Usiniombee. Pole. Ukiomba nitakufa. Hii ni gereza yetu. Yule aliyekupiga anakwambia jaribu kujinyoosha, inauma tena. Anatafuta watu wa kukupa dawa maumivu yaishe. The Bible says in the morning, wale viongozi wa serikali wakasema toweni hao watu. Kile kilichofanyika kwa viongozi wa serikali watoe amri wakina Paulo watolewe, hatujui. Hiyo tumefichwa. Paulo, Luka hakusema. Kuna watu wengine watapigwa usiku watoe amri uachiliwe, na hawatasema ni kwa nini wametoa amri. Kitambo ifike asubuhi, kuna watu Mungu atawashughulikia usiku, wakiamuka bila kukuambia kwa nini wamebadilisha nia. Wameshughulikiwa ya kutosha through your prayer, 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 prayer. Prayer. Nitaweka prayer kiwango gani uelewe the power of prayer. Don't minister without praying. Don't lay your hands on anybody without prayer. Please don't try to be God. Befriend God. Don't try to be God. Wakachukua Petro wakamuingiza jela kwa sababu ya miujiza na ishara. The Bible says, and the church was praying. Na Petro amelala, hakuwa anaomba. The church was praying. And ghafla, kupitia kwa maombi ya kanisa, malaika akashuka akampiga ubavuni, pa! Minyororo zile zikaanguka zote. Akamwambia Peter, vaa nguo, sababu alifungwa akiwa uchi. Si leo unaweza ukaombea familia yenu ikakombolewa hata ikiwa uchi. Ikakombolewa ikiwa uchi. Hata ndugu yako aliyekamatwa na ulevi ataokoka bila kujua ameokokaje. Prayer! Peter akirudi anabisha kwa mlango, anasema si yeye. Mwanamke mwingine anamwambia jameni ni Peter, anasema hapana, haiwezekani. Huyo jamaa anafunguliwa kesho kutwa, anachinjwa kama ndugu yake. Somebody was praying. Praying. Na Mungu akikuwezesha kuanzia hiyo next week, ukipata nafasi ya kujificha hapa na sisi, come for prayer. Before Holy Communion, just come for prayer. Pastor, you are not going to have a service from Monday next week. No, I'm not going to have a service. Wataenda wapi? Wachukue wote. Mimi niachie Yesu. Maandiko yanasema walimuweka Yohana katika kisiwa cha Patmo na alikuwa anaomba day and night. Wakatengeneza mafuta, wakachemsha, wakamweka. Jamaa anaomba mpaka ndani ya mafuta, mafuta haisikii na mwili haisikii. Prayer. Maandiko yanasema walipokuwa wanamshika Yesu walimpata akiomba. And he prayed more. What are you doing during your private time? Are you making phone calls or you are praying? Are you praying for people or you are praying to God? From service Are you receiving phone calls or you are sending prayer calls? After service, don't receive phone calls. Send prayer calls. Pastor, mimi huwa nikiomba nasikia niko dhaifu. Yesu akasema mwili ni dhaifu lakini roho inatamani. There is no day your body will agree with your spirit. Never. Huu mwili hupenda chakula, haipendi kufunga. Tena siku ile umefunga unasikia njaa zaidi. Ukifunga vyakula vyote vinanukia vizuri, tena ni tamu. Na siku ile unataka kula hata appetite hakuna. Mtu aseme me. Kwa hivyo shetani asikuletee appetite ya uongo. Hiyo appetite ni ya shetani. Ukioa haupendi mke wako, unapenda yule ambaye hujamuoa. Hiyo sio mapenzi, hiyo ni mapepo. Huyo mwanamke si mrembo, ni kuchanganyikiwa, umechanganyikiwa. Huwezi ukaoa tumbili ndio ukaona mwanadamu huyu mwanamke alikuwa mrembo, ni kuchanganyikiwa, umechanganyikiwa. But when you pray and fast, your body will become subject to the spirit. The body will obey the spirit. Whether it desires or not, the spirit will have more power than the body. So you see it, but you don't feel it. You see somebody walking half naked, but you don't feel it. Hauna hisia, zimekufa. Unamwambia utavaa lini? Anakwambia my dress, my choice. Unamwambia your choice is your grave. Mwanangu, ninaomba kwa maombi Mungu awe rafiki ya baadhi yenu, kama si wote. Akipanga kupiga watu wengine, he comes and tell you. Anasema as from now there is no male nor female, all of you are equal. Gideoni akifa, basi Dibora aamke. Haman akiamuka na hakuna mwanaume wa kuenda mbele ya mfalme, Esther amuka. Esther said, I will pray and fast. If I die, let me die. But I will go to the king. Sura ikiharibika, figa ikiharibika, 1 GB became the most beautiful. Oh! Figa imeisha, kuna chakula. 3 days of prayer and fasting. Before eating, Esther went to the king, and the king saw her most beautiful. The making of prayer, the beauty brought by prayer. Umenyoa vizuri, umevaa vizuri, na uko pweke peke yako. Prayer, prayer, prayer. Uko na nguo za huduma, umevaa kutuliko na unateseka. Prayer, prayer. Siku ile utaingia kwa prayer, hautawahi sinzia kwa ibada. Power, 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 power. One who prays always have no room for sleep in his heart. Eliya akawaambia kama ni kubishana sitaki, tupande madhabahuni huko juu ya mlima, let us sacrifice and pray. The one who Us by fire, not any answer. We are putting a condition. Yani Eliya alijua mpaka akasema si kwamba Mungu ajibu, you will manipulate the answer. Let us be specific. Mvua inyeshe ama moto iwake? Oh, moto wake. Mvua kunyesha ni rahisi, moto utoke mbinguni. Hatujawahi kuona moto. Na wakachinja, wakaanza kuomba. Bali tusikie, bali tusikie, bali Mungu wetu tusikie. Eliya akamwambia, hey, ombeni kwa bidii, fanyeni maombi. Bali tusikie, bali tusikie, bali. Alienda safari, ombeni kwa bidii, ako njiani. Bali tusikie, bali tusikie, bali tusikie. Alikuwa kwa usingizi, alifanya huduma jana, anapumzika, mwamsheni. Bali tusikie, bali tusikie. Hey! Eliya kaona saa ya sacrifice. Kaambia, stop making noise, shut up, come closer. Chinjeni huyu wangu, mkishachinja chimbeni kona tu kona tu kona tu kona, mwageni maji. Hatukuelewana ni maji. Maji ndio inazima moto. Nataka kuita moto. Hiyo ni thibitisho kwamba hakukuwa na moto, ili msilete kesi hapa. Mtasema niliwasha kiberiti kiuongo. Mwageni maji. Wakamwaga maji. Nendeni mkachote. Wakasema huyu ndugu anafikiria maombi ni rahisi. Beba maji. Eliya amekaa amenyamaza, hajui. Nafanya kazi ya kuhudumia, wewe unalala. Na uko na uniform, ukienda huko unaenda kuhubiri nini? Huyo hana uniform na anaandika, wewe uko na uniform unaenda kuhubiri nini? Baba amesema, amesema wapi? Wewe. Tafuta yule pasa ambaye anakuambia wapendwa watoto wangu wa kiroho. Jaribu kulala kwa huduma yangu hapa uone. Unalala ukiwa na uniform ya mchungaji. Oh, wanangu wa kiroho ninawapenda, siwapendi mpaka mpende Mungu wangu. Eliya akamwambia ongeza maji mitungi 4, ongeza tena mitungi 4, ongeza mara ya tatu mitungi 10 na ngapi? 4 times 3. Hajui hiyo ni namba nyingine, above only. Mataifa 10 na ngapi? Na amejenga madhabahu na mawe 10 na ngapi? Manabii wa Baali hawajui hesabu, hawajui. Saa ni saa 9, the time to sacrifice. Na anatumia namba ngapi? Nyinyi ni manabii, lakini mimi ninakuja namba 12, mimi ni nabii juu yenu. Akaanza kusema, Baba, wathibitishie kwamba umeniamuru kufanya haya. The Bible says, and when he was still praying, not when he finished prayer, when he was still praying, fire. Haikuramba sadaka peke yake, mawe, kuni, maji, mchanga, yote ilienda. Wakalala. Hey, Mungu pekee wa kuabudiwa, Jehova ndio wa kuabudiwa. Eliya akasema, wacheni hiyo maombi ya unafiki, amkeni. Si mlisema ni Baali? Amuka. Chukueni hao manabii wa Baali mchinje. 450 chinja. Wakauawa wote. One day, one hour. Mungu akupe neema ya maombi. Mungu.
Akupe neema ya maombi mlimani, mlimani. Siku moja nabii anaomba, akaambiwa mfalme ametumana kwa mganga aulize kama atapona. Nani? Nani ametumana kwa mganga? Mfalme. Nendeni mwambie huyo mtu ambaye ametumwa, mfikie hapo kwa barabara, mwambie huyo mfalme wake atakufa. Kwani hakuna Mungu hapa? Mwambie atakufa. Akasema nani amesema? Huyo jamaa alikuwa amevaa mishipi hivi ya ngozi. Ni Elia. Oi, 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 oi. Maombi. Maombi. Baada ya Elia kuenda, Elisha akasema siendi nyumbani kwangu, naenda kwa mlima mahali babangu wa kiroho alikuwa anakaa. Nanyi wanangu, mimi sifi sahi na siendi popote, lakini jiungeni na mimi kwenye mlima wa maombi. The mountain of prayer, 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 prayer. Keti leo nitawaombea, nitawahubiria mpaka mpone na muende hata bila kutoa sadaka. Mtafsirie hiyo. Nitawahubiria mpaka mpone na muende, hata sadaka sitaki. Yaani mtu anataka kuvamia nchi, Elisha ako kwa mlima. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asiyelala, Elohim, Elroi, Jehova Jire, Jehova Shama, Jehova Shalom, Mungu aonaye, Mungu mwenye masikio, Mungu aliyeumba bahari, aliyeumba milima, hakuna kinachokushinda. Akisema anapumzika, anaona yule mfalme wa Ashuru ametuma wanajeshi ng'ambo fulani kukamata mfalme wake. Akampigia rais simu, hello Mr. President, King, tuma wanajeshi huko. Yule mwingine ametuma watu wengine kukuwinda na hapo. Kitambo wanajeshi waanze kuja, wanaambiwa huko mfalme ameweka jeshi. Nasema hiyo amejua. Keshowe ameketi mlimani, haendi State House, anaenda mountain. Hakuitisha invitation to the State House, aliitisha invitation to the prayer mountain. Prayer. Muulize mwenzako, unatamani kutana na rais ama unatamani kutana na Mungu? Keshowe asubuhi saa 12 rais anagundua kwamba kile alichosema wakati ule kilikuwa ni kweli. Hata hii simu rais ana nabii, sasa unaona ng'ambo ya West ametumana huko, tuma wanajeshi huko. Ni kweli nabii? Akitumana huko anakuta ni kweli. Yule mwingine anasema tena amejua. Mfalme anasema nimepata nabii. Wale wengine wote walikuwa wanafiki. Sasa yule mfalme wa Ashuru akauliza, akakasirika, njoni hapa, nani anaelezea mfalme wa Israeli siri zetu? Tunapanga hapa, anajua, mutaniambia. Mmoja akamwambia mfalme, niamini tu nikikwambia mambo haya. Ni nini? Kuna nabii huko anaitwa Elisha. Chochote unachosema hata kitandani anasikia ni kama uko kwake. Nani? Prophet Elisha.
Prophet who? Elisha. Wakatumana wanajeshi. Nendeni mkamate a battalion. Do you know a battalion? Ni kikundi, ni kikundi cha wanajeshi wanakaa. Nendeni, yani kama hawa nyote kwenye kambi moja, ni kama hawa Walikoni. Wanaitwa Kenya what? Kenya Navy. Ama hawa hapa Mariakani Barracks. Wote wamekuja. Mtumishi wa Mungu amemaliza maombi usiku, analala tena, ameweka kichwa mahali kwa mawe tu. Elisha analala. Gehazi alilala usiku wote, Elisha akiomba. Elisha analala. Tena analala mpaka anangorota. Gehazi bado anaiba sadaka. Elisha anamwambia iba. Anapigia washirika walio na magari simu. Tuma, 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 tuma. Tuma, mimi ndio nabii yenyewe Elisha. Anaona namba ni ya Elisha, sauti ni ya Gehazi, anasema namba ni ya Elisha, natuma sadaka. Elisha analala. Saa 11, sababu alimaliza maombi saa 9, analala. Gehazi akitoka nje anakuta jeshi, jeshi na mafarasi. Anasema, hey, huyu nabii alianguka. Anaomba mpaka saa hii na hajui tunashikwa. Huyu nabii nilijua. Mtu aliniambia babangu wa kiroho ameanguka. Saa 12 nabii aamushwi. Saa 1 akasema pana, nitashikwa nikishamwamsha huyu. Maana hizi sadaka nimeiba, ni lazima nitoroke nazo. Mtumishi wa Mungu, amuka, kimeumana. Ha? Hapo nje kuna wanajeshi, leo tunabebwa. Kuna nini? Kuna wanajeshi wanakaaje? Farasi hizo farasi zinakaaje? Hizo ni za mfalme, usinisumbue tena. Farasi, farasi. Haujaona farasi zingine hapo nje? Hakuna farasi hapo nje, ni zile za kutushika. Kwenda. Mtumishi wa Mungu, si nimekwambia, si unaona sasa ni nini? Tunaenda, tunabebwa. Hebu tuende. Tunabebwa wapi? Si unaona huko nje, unaona vile tumezingirwa? Gehazi. Gehazi. Mungu mfungue macho aone jeshi letu. Jeshi ambayo imezingira aombaye walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa. Say prayer, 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 prayer. Gehazi alipoona akasema, simuje mtushike sasa. Sema Gehazi, Gehazi sadaka ilikupeleka mbio. We kile unajuanga ni sadaka ya washirika. Muoga, na ukiona tunashinda, njooni mtushike. Tena Gehazi saa hiyo ni muombezi kweli, in the name of Jesus. Kuna mtu ako na magehazi huko kwake, ikiwa ni kubaya analia kweli, mambo yakiwa mazuri, in the mighty name of mtumishi wa Mungu. Hey! Hallelujah! Hiyo anointing ilikuwa kali. Hiyo ni new life yetu hiyo. Ikiwa ni kubaya, ikiwa ni kuzuri, hey!
Wewe cheza wewe. New Life ni yake wakati ni kuzuri. Ikipitia mapito shindwe. Mimi niko na huduma yangu kivyangu. Elisha anasema hata jeshi letu asiwashike. Bwana, piga hawa watu na upofu. Sitaki kusumbuliwa. Pigwa na upofu. Wanakuja, Elisha anaambia, "Good morning." "Oh, good morning sir." Hawakujua wanaongea na yule ambaye wametumwa kumshika. Natafuta nani? Elisha. Mmepotea, mmepotea. Nifuateni. Wote wanampa security, wanampeleka kwa Elisha. Elisha anawapeleka kwa Mungu. Akupe maombi. Utawachanganya akili wote. Hawatajua wanaongea na wewe. Hey! Kitambo ifike usiku saa hawakujua ni yule Ezekiel aliyeshikwa. Omba, omba. Wale waliotumwa wakuroge watakuona, watasa tulikuwa tunapitia area hii, kumbe huku ni kwako. Umesema ndio kwako. Ah, Bwana wewe umejenga vizuri, hii ndio geti ya kwako. Sawa, tutaonana. Tutaonana. Wakishafika kwa geti ya kwao ndio wanakumbuka walitumwa wakuroge, na ni asubuhi. Shout prayer! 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 Natamani kuomba, natamani kuomba, Roho wa Bwana nijaze, natamani kuomba, mimi natamani kuomba, oh, natamani kuomba, Roho wa Bwana nijaze, natamani kuomba, mimi natamani kuomba, natamani kuomba, Roho wa Bwana nijaze, natamani kuomba. Sema prayer. Kuna mtu anatamani kujazwa na roho wa maombi. Unaomba mpaka sura yako inatisha kama ya Musa. Ukitoka hakuna mtu anakwambia I love you, una love nani? Sura inatisha. Ukimpenda anakaa kama tumbili, ukimchukia anakaa kama mrembo. Umwelewi, sura inatisha.
Ukimpenda unataka awe boyfriend anatisha. Ukitaka umchukie ni mzuri kuliko bwanako. Yaani Musa ametoka maombi, hakuna mtu anaweza kuangalia uso wake. Inabidi atembee hivi. Watendakazi wakijaribu kumwangalia wanaanguka. The man anatisha. Power of prayer. Haogopwi na mapepo, anaogopwa na wahuduma. Kuna mtu alikuwa pastor wangu ameniandikia message asubuhi, akaniambia, "Pastor, mimi nakupenda sana lakini nakuogopa kama bomu." Ameniandikia asubuhi. Mimi siwezi kuwa rafiki yako. Hata hivi nakuhubiria, hakuna siku nitakuwa rafiki yako. Hata ukiona nacheka na wewe nakudanganya, mimi si rafiki yako. Hata ukiwa karibu na mimi kuliko hao wachungaji wengine, ni uongo, mimi sikupendi. Mimi napenda Yesu tu. Unafikiria ni uongo? Jaribu kufuata dhambi uone saa hii. Mimi sikupendi. Kwani ulinipaka mafuta? Naona sura yako imebadilika. Mtu alikudanganya mimi ni rafiki yako. Oh, babangu wa kiroho ni rafiki yako. Uongo. Hakuna siku mimi nitakuwa rafiki yako. Mimi nakulea. Mimi nimepungua. Mimi nimepungua. Mtu wako maombi 40 days and 40 nights. Kanisa linaharibika na hashuki. Hashuki. Na anaambiwa watendakazi wamegeuza kanisa. Hashuki. Wamepasua kanisa wanaenda nayo. Hashuki. Wale wachungaji wameenda kivyao. Hashuki na abadiliki. Ndugu yako wa damu Haruni amepasua kanisa, Musa hashuki. Miriam ameenda na watendakazi, Musa hashuki. Sema prayer. Tikisha mtu muulize mtendakazi gani alienda na watendakazi wengine na washirika. Wewe ukitoka hapa maombi nenda ukamuongezee watendakazi wengine. Ndio maana yule dada akasema, "Pastor, nimekuona kwa ndoto nikiwa hapa ukanipa sijui nimpa nini nyundo sijui nini aende nayo kwa Pastor Gila." Nikamwambia nenda huko haraka haraka. Hii huduma sio ya undugu. Hii si undugu. Oh, ndugu yangu, ndugu ya nani? Kama ndugu anaweza akakupa mafuta, msikilize. Kama ni yeye ndiye alikuwekelea mkono mafuta ikaingia, usikilize. Lakini kama ni Mungu alikupaka mafuta, fuata Mungu. Wakaenda wakamwambia Yesu Kristo, mamako ako nje na ndugu zako. Akauliza, nani? Mamako. Wako wapi? Wako nje. Anaitwa nani? Mariamu. Bibi ya nani? Ya Yusufu. Siwajui. Mamangu ako hapa na ndugu zangu wako hapa. Maandiko anasema wakasema amerukwa na akili. Muulize mwenzako, tangia uanze huduma ushawahi ambiwa umerukwa na akili? Mwambie kama bado hauna huduma. Yaani mtu ametoka maombi, watendakazi hawawezi kumwangalia, wacha washirika wala walio na mapepo. Wewe ni mapepo, ninakwambia. Yesu ako maombi, nguo zake zinang'aa mpaka hawezi kuangalia. Prayer.
Musa anashuka. Ni Joshua aliyekuwa naye maombi ndiye anaweza kumwangalia. Wengine wote, jameni, Musa funga uso. Jameni, hii huduma imekuwa mbaya. Sasa kwani sura yangu inakaaje? Juzi nimeenda kwa duka lingine kununua kitu. Nikifika huko nikamwambia huyo binti kuna kitu nataka hapa. Nikamwambia ni nini? Nikamwambia nitume mtu. Nikatuma mtu akaenda akanunua hiyo kitu. Akamuuliza shida nini? Huyo pastor anawaka moto, mimi sitaki kumwangalia. Wewe mtu akikuangalia mshirika na mtendakazi anaona mpenzi. Muulize mwenzako, wewe inakuwaje watendakazi wako wanaona mpenzi wewe? Si ashindwe, ni wewe ndio ushindwe. Ukiomba vizuri hawaoni mpenzi, wanaona moto. Ashindwe. Haukumuona yule dada ambaye alikuwa Kitengela jana? Kuna mtu aliwatch akiwa anasema, pastor, mimi pastor wangu amezini na mimi pastor niokoe. Mwingine naye akaniambia, pastor, mimi ni mchungaji nimezini. Nini inawafungua moyo kukiri dhambi mbele ya watu? Wewe mwingine anakuangalia anasema, pastor, mtumishi wa Mungu, asifiwe Yesu. Unatoka wapi? Mimi natoka Tao. Ningoje hapo kidogo nimalizane na huyu, ndio tuende tumalizane, nikupate. Omba mpaka watendakazi wakimbie wote, wakugeuza huduma wageuze. Oh, sema prayer. Baada ya Musa kutoka maombi, Mungu alimwambia Moses, don't worry, leave Aaron and Miriam with all those people. Nitawaangamiza wote, nitakutengenezea uzao wa Israeli kutoka kwako. Wewe unayeomba uko na roho waliko. Wewe washirika wakienda, pastor, watendakazi wengine wamegeuka, pastor, wengine wamenigeuka, sijui nifanye nini, ni walaani. Unalaani nani? Mtu akikugeuka amejilaani mwenyewe. Mungu alimwambia Musa, toka mbele yangu nipige Haruni na Miriam. Musa hakusema Mungu apige. Toka. Mungu anamuuliza Miriam, wewe ni nani ukaongea kuhusu Musa? Oh, pastor, wengine wameniasi, wameanzisha nyingine. Wache waanze New Life 10,000. Wametoka kwako wakaanza. Wache waanzishe, hata waseme New Life International, up and down, run very fast, get saved now, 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 fire. Wewe omba, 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 omba mpaka sauti ipotee. Omba, omba mpaka sura ichakae. Omba, omba mpaka figa ipinduke. Prayer! Yesu aliposikia Judas anaenda kumsaliti, alienda maombi. Kwanza akamwambia, do very fast what you are supposed to do. Do it very fast. Yeye akaenda maombi. Petro akitaka Judas asimsaliti Yesu akamwambia, wewe nitakupiga, rudi nyuma yangu shetani. Mwambia Judas, fanya haraka, sababu ukinisaliti Mungu ataitumia kwa ajili ya utukufu. Prayer. Bible says Jesus prayed, sura yake ikabadilika, mavazi ikabadilika. Maandiko Sema hakuna mtu angefua hayo mavazi yang'ae hivyo. So when you are called for prayer and teaching, close your church, go to the mountain of prayer. Umenisikia? What you are doing here is more important than preaching there. Kile nakulisha ni muhimu. We ikiwa saa zingine naomba na wewe dakika 2 ushalala, unaenda kuhubiri, muulize mwenzako unahubiri nini na huyu usingizi? Muulize. We pia muulize, we pia unalalanga, unahubiri nini na huyu usingizi? Mwambie wacha kujifanya bishop hapa. Unalalanga wewe. Amen. Ushawahi kuomba mpaka sura yako ikabadilika, imekonda because of prayer and fasting? Watoto wako wanakuangalia wanasema, "Hey daddy." Mke wako anakuambia unakaa kama vijiti vijiti. Lakini ukisimama, say prayer! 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 Sura ni ya nini bila nguvu? Tulikuwa na sura tukaugua kwa sababu hakuna maombi mpaka ikau. Waliotuita baby walituacha tukiwa baboon. Heri Yesu nikifunga na kuomba. Natamani kuomba, natamani kuomba, Roho wa Bwana nijaze. Natamani kuomba, natamani kuomba, natamani kuomba, Roho wa Bwana nijaze. Natamani kuomba mimi, natamani kuomba, natamani kuomba, Roho wa Bwana nijaze. Natamani kuomba mimi, natamani kuomba, natamani kuomba, oh, Bwana nijaze. Natamani. Shout hallelujah! Pata nafasi ukae. Ukisikia ni maombi, funga kanisa. Funga nini?
Kanisa.
Ufunge nini? Kibanda. Maana maombi itaifanya kibanda kwa. Imagine Pastor Billy alikuwa na kanisa jana. Magari yako huko yamepangwa kama nyinyi hivi. Tumekodisha hema zikajaa, wakaketi nje. Wengine wanalalamika, hamkututangazia vizuri jameni. Tumetangaza kisiri one dot tutapitia. Tukaanza session ya watu kutaja mahitaji yao. Mwingine akasema, pastor, wachana mahitaji, niko na ushuhuda wa Kitengela hapa. Mwingine akasema wacha Kitengela, Kasarani. Mwingine akasema, pastor, nilikuja hapa nikiwa hivi na mishipi. Pastor, mimi ndio huyu na ni nyanya.
Natamani kuomba, natamani kuomba, Roho wa Bwana nijaze, natamani kuomba, mimi, natamani kuomba, natamani kuomba,
Oh,
nijaze, natamani kuomba,
mimi,
natamani kuomba,
kuomba, Roho wa Bwana nijaze, natamani.
natamani. Mtampe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Oh, tuendelee. Kaa chini. Yule ambaye anatamani nimuongeleshe atafute pastor mwingine. Tunaongea, tunaongea, tunaongea. Yesu akianza ibada hakusema mimi ni mwana wa Mungu. Baada ya ubatizo na Roho wa Mungu akathibitisha na sauti ikatoka mbinguni inasema, huyu ni mwanangu nimpendaye, msikilizeni. Hakuingia kwa sinagogi, alienda maombi, maombi, maombi. Yaani mwana wa Mungu ili atumike alienda maombi. Tikisha mtu mwambie ni maombi. The Bible says when Jesus came back, he came in power of the Holy Spirit. He was not only filled with the Holy Spirit, power. Alipoanza kuhubiri, hakufanya muujiza hata moja day one. The Bible says, and their eyes were fixed upon him. And they say, this man is not preaching like the Pharisees and the Sadducees. Na wale wa kutengeneza sheria. His message is full of power. Yule mtu anataka kuniongelesha, relax, nitakuombea utapona, utaniongelesha ukishapona. Naona wengine wanaulizana, leo haongei na watu. Utapona, utaongea ukishapona. Kwani wataka kuongea ama unataka shida zako ziishe? We niache nihubiri, nitakuombea shida zako zitaisha. Ukinipeleka mbio naenda kwa nyumba yangu kuomba, naenda prayer garden. Usinipeleke mbio. We si unataka kufunguliwa? Wacha nihubiri, na usipopokea kuna watu wanaipokea hapa hapa hapa. Wako kazini na wafanyi kazi, wanasikia prayer message, prayer, prayer. Kuna watu wako kwa maombi na wamefungua YouTube, wanasikia the power of prayer, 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 prayer. Yesu akawaambia, na neno hili, andiko hili limetimia machoni penu leo. Wakageuka, toka nje, toka, toka kwenye sinagogi zetu. Wakapanga kumpiga mawe. The Bible says mtu wa maombi alipita katikati yao, hakuna mtu alimuona. Anatembea tu na wamebeba mawe na anatembea tu hapo hapo katikati yao tu na anatembea mpaka wakaandika alipita katikati yetu na hakuna mtu alimpiga mawe. Si Mungu akupe neema ya maombi. Maombi. Mwanangu, Mungu akupa neema ya maombi, hautaketi hapa kwa Pastor Ezekiel, utakuja hapa kama mtu mwingine. Siku moja Yesu akafanya miujiza mpaka wakamtoa kwenye kanisa, kwenye sinagogi. Toka nje, usiwahi hubiri kwenye sinagogi zetu. Yesu akasema rudieni, usiwahi hubiri hapa. Yesu akasema sawa. The Bible calls it the Sermon on the Mountain. Yesu akaenda mlimani, Mahali hakuna watu. Nasema Yesu alienda Kitengela Church, kilomita sijui 10 na ngapi, akasema happy are those who are thirsty, happy are those who are hungry, happy are you when they hate you, happy. Anasema happy na watu wanakuja, happy na watu wanakuja, happy na watu wakatoka kwenye. Wewe nenda maombi kwanza, watakuja bila wewe kuwaita. Unahubiri injili ambao hawahubiri kwenye makanisa yao na wanakuja tu. Wakiulizwa kwa nini mnaenda huko? Wewe unauliza wewe. Si uende huko uone. Na wewe unaomba na ukija unahubiri injili hivi hivi. Happy are you when they hate you. Happy are those who are thirsty. Happy are you when you are hungry. Happy are you when they reject you. Happy are. Waliosomea theolojia wanasema hakuna kitu kama hiyo happy happy. Wao wanakuja na yao. Oh, we have major prophets and minor prophets. Watu wanasema major gani na tunakoa hapa? Major prophets, minor prophets. Tunaenda kwa yule wa happy happy. Tupone huko. Umeniweka hapa na majina nikuite senior prophet, major prophet, sijui nini. Na ninakohoa hapa tangia nianze kukutolea sadaka. Wacha tuende huko kwa huyo happy happy. Afadhali huyo ametoka maombi, tukienda huko anatuambia oh. Kama una prayer mountain, saa yako ya maombi usiku, funga mlango. Yesu anasema jifiche, funga mlango. Maandiko yanasema walimfuata Yesu mpaka wakasahau nyumba zao. Jana ilibidi niwaambie washirika, jameni, hatukupanga mambo ya light usiku. Nendeni nyumbani. Hakuna mtu anataka kwenda nyumbani. Walitoka usiku saa 1. Wewe unalazimisha wenzako kaeni. Si kwamba mimi niko na kiburi. Mimi ukija kanisani kwangu unataka kwenda haraka, nakwambia usiwahi kanyaga hapa. Wewe nenda. Hii sio kanisa la masaa mawili tumemaliza ibada, ibada imeisha. Kwenda. Nilienda ng'ambo akaniambia, pastor, wazungu wakija kwako maliza ibada mapema. Nikamwambia usifungue mdomo ukaongea hivyo. Mimi sikuja hapa kwa wazungu, nilikuja kuhubiria wanadamu. Wewe ndio unajua wazungu wote ni wanadamu. Nikianza kuhubiri wazungu wengine wako ndani, wengine wanavuta sigara nje. Nikasema unavuta leo, kesho utavuta. Asubuhi ya siku inayofuata wale waliokuwa wanapipi nje kwa dirisha walikuwa ndani. Asha, asha, asha. Siku ya tatu walikuwa wengi kuliko Waafrika. Mpaka mzungu mwingine akaniandikia message ya protest. Pastor, ukiwa unatumia watendakazi utuelezee mapema, sababu mimi nilikuwa mtendakazi hadi sikupewa nafasi nzuri. Nilitamani hata nikubebe kwa gari, mwingine ndio alinibeba. Yaani mzungu anang'ang'ania akubebe, wewe unang'ang'ania mzungu akuandikie barua. Wewe ukiona hata mzungu mmoja ambaye amechanganyikiwa akili kwenye kanisa lako, unasema wazungu wamekuja. Mzungu ambaye ananyongwa kwao amekuja, unasema oh, washirika wangu ni wazungu. Kumbe ananyongwa kweli, hawezi kukaa huko. Waliketi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 usiku. Na wakati wa matatizo wao pia wanainua mkono. Ho, so, so, ho. Ho, so, ho, ho, hiya, ha, ha, ha. Sema eh.
Pastor, kulikuwa na mama mwingine tajiri akaenda na ile. Si uchukue hata mababa matajiri waende. Yesu alipotoka maombi wakamuuliza, Bwana, nifanye nini? Nimetunza sheria. Yesu akamwambia, uza hizo vitu vyote unifuate. Akasema, mali yangu. Akamwambia, kwenda, nani amekwambia uje hapa kwa huduma yangu? Hata kijana tajiri, kwenda kabisa. Hakuna chakula cha kulisha watu. Yesu akamwambia kina Filipo, leteni chakula. Akasema hatuna. Kijana mmoja akasema, niko na samaki wawili na samaki na mikate mingapi? Sikalete hapa prayer. Akachukua mikate akaomba. Akachukua samaki akaomba. Akaigawa, walikula wakabakisha vikapi 10 na ngapi? Yule kijana aliyetoroka akasema, mimi ni mtenda kazi. Aliyetoroka na pesa zake anataka kuwa mtenda kazi. Tikisa mtu mwambie prayer, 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 prayer. Wewe mtu akiingia na kanisani kwako akiwa amesimamisha Land Cruiser huko unamsalimia. Asifiwe Yesu. Nani? Muone. Wanaoomba huwa wana sura ya kuvutia. Ni mafuta ndio wako nayo. Hana sura. Waombao. Ati you are handsome. And what? I cannot even be legsome or even headsome. Leave alone handsome. Amen. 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 After prayer, you are full of power. You might not have money, but you are not poor. A prayerful person is not poor. With or without money, you are powerful. Akauli Petro akamwambia, fedha na dhahabu mimi kile niko nacho sasa hivi. In the name of Jesus, rise up. Wale waliokuwa wanafanya ibada, ibada ikaisha saa hiyo. Yule ndugu aliyekuwa mlemavu, mimi niko na Peter. Nakumbuka ameingia ndani ya sinagogi bila nguo. Wewe ushawahi kutumika mpaka ukaitwa na chifu. Hao watu wanaponaje? Tunasikia tu uko na majini. Ukiomba watachanganyikiwa, watafikiria nguvu za Mungu ni majini. Pe, pe, pe. Unasema yule pastor wa majini, sababu hawajazoea nguvu za Mungu, wamezoea neno bila nguvu. Hawajazoea hiyo. Wamezoea neno Mungu asema. Alisema wapi pastor ulilala mpaka asubuhi? Alisema wapi? Bwana wa majeshi, jeshi gani? Na saa 6 ulilala, umeamka asubuhi ukapiga mswaki, ukasoma neno na ukaamuka, na umekunywa chai asubuhi. Bwana asema, amesema wapi? Sasa akiona nguvu zikishuka, in the name of Jesus, wanasema mapepo haya. Hey, anatumia majini.
Naomba mkitoka mahali hapa, mataifa yenu ya sema